Will possess.
Ile ulivumilia utamiliki.
Sema amen.
Amen.
Number 4, character.
Jambo la nne, tabia.
This man had a different mindset.
Huyu mtu alikuwa na mawazo ama akili tofauti.
Mindset. And different mindset.
Alikuwa na akili tofauti.
And this is the mind I want you to have in 2026.
Hii akili ndio nataka uwe nayo mwaka wa 2026.
Numbers 14:24. Numbers 14:24, it says, he had a different spirit.
Hesabu alikuwa na roho tofauti.
He had a different spirit. Caleb refused the crowd mentality. Nataka usikie. Caleb refused the crowd mentality.
Kalebu akakataa na ile akili ya kwenda na watu wengi ama umati.
When the others were possessive valleys,
Wale wengine walipokuwa wanamiliki mabonde,
Caleb chose mountains.
Kalebu akachagua milima.
When others feared the giants,
Walipokuwa akiogopa majitu,
Caleb spoke by faith.
Kalebu akanena kwa imani.
Others resisted even the word of the prophet Moses.
Wengine walikataa neno ya unabii Musa.
Caleb agreed with Moses and with God.
Alipokubaliana na Musa na pia pamoja na Mungu.
He had a different mindset.
Alikuwa na akili tofauti.
I don't belong to the valley.
Mimi si wa mabonde, mimi ni wa ahadi.
I belong to the promise. I refuse to settle for less.
Nakataa kuchukua ya mambo ya chini.
I refuse to grow old and weak.
Nakataa kuzeeka na kuwa mdhaifu.
I will not confess my weakness.
Sitakiri udhaifu wangu.
I know I will take it by God's help.
Najua nitachukua kwa msaada wa Bwana.
I am still strong today
Bado niko na nguvu leo.
as of those days
Kama ilivyokuwa hizo nyakati Musa aliponena nao.
when Moses spoke to me. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I have a mountain taking mindset.
Kuwa na akili ya mtu anayeweza kunyakua milima.
Refuse to settle for less.
Kataa kuchukua vitu za chini.
Refuse to go with the multitude.
Kataa kwenda na umati.
Go with the voice of God.
Enda kwa sauti ya Mungu.
Whose report will you believe?
Utakubali ripoti ya nani?
Believe the report of God.
Amini ripoti ya mbingu.
Ulikuwa umeandika the mountain. I have 4 minutes.